Joshua.
Naam kaka.
Kwanza nikupe hongera na pongezi kubwa kwa sababu Mungu amekusimamia, umeweza kumaliza elimu yako ya kidato cha sita.
Hata mimi kaka pia namshukuru Mungu, maana kwa akili zangu nisingeweza, lakini hata wewe pia umekuwa ukinitia moyo na kunipa ushauri. Nashukuru sana kakangu kwa kunipambania.
Kukutia moyo na kukupa ushauri ni wajibu wangu mimi kama kaka yako, kwa sababu nisipokutia moyo mimi sidhani kama kuna mtu atakayetoka nje alafu aje akupe ushauri ambao ni mzuri. Lakini kama unavyofahamu familia yetu ni watu ambao tumesoma, ni wasomi na tuna elimu. Unafahamu kwamba kaka yako nimechukua kozi ya biashara miaka 3. Sasa hivi ninasimamia biashara yangu vizuri bila tatizo. Na kuna kitu ninakitegemea kwako. Kuna kitu nakitegemea kwako. Nina imani kwamba utafuata nyanzo za kaka yako.
Ni vizuri sana kaka yangu. Lakini kaka, mimi nilikuwa natamani kwenda chuo cha madini.
Oh, chuo cha madini?
Ndio kaka.
Ni wazo zuri, ni wazo zuri kwa sababu ukisomea madini, ukimaliza kozi yako utafanya biashara ya madini. Lakini pia Tanzania yetu tunahitaji vijana wenye mawazo kama ya kwako, ambao wanawaza wakimaliza elimu zao ndogo ndogo hizi form 1, form 4, form 6, wanawaza kusoma elimu kama hizo, chuo cha madini na kadhalika, uvuvi na vitu vingine. Umeona? Kwa sababu Tanzania yetu ina madini mengi, ina dhahabu, ina almasi, ina tanzanite na kadhalika. Kwa hiyo tunahitaji wasomi wengi ambao watakuwa wametoka ndani ya nchi, sio wageni kutoka nje ya nchi waje watusimamie rasilimali zetu. Ya kitu kama hicho.
Nashukuru sana kakaangu kwa ushauri wako.
Haina shida.
Mungu akubariki sana kwa kunitia moyo.
Yeah.